That. Na sisikii kama naweza, nimepigana na moyo yangu na roho wangu, nasikia sasa mimi siwezi nikabadilisha hili kwa sababu ya masaa. So Mungu atanisaidia tuende njia ambayo Mungu atatusaidia na tuweze kufika mahali ambapo tutafika, na jina la Bwana litatukuka. Sunday niliondoka nikaenda kule Jerusalem ya Ndutu na tukawa na ibada mzuri sana, lakini nilipokuwa ninatoka niliwaambia ya kwamba kumetumanwa. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia ya kwamba kumetumanwa, kuna mtu ambaye ametumana, lakini laana zao hazikufikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumebarikiwa, hatuwezi laanika. Hata kama kuna mtu ambaye alisema ya kwamba ataweka laana juu yetu, haiwezi tufikia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ningeomba hivi kanisa la Bwana, kwa sababu mi nasikia moyo wangu uko umetulia, because there was that time for testing. Kila mtu anakuanga na jangwa yake, kila mtu anaweza pitishiwa katika jangwa, lakini sio kusema ya kwamba hautatoboa. Bwana asifiwe sana. Jangwa kuna wakati inafikanga mwisho, eh? Mbio za sakafuni nasikianga wakisema zinaishia ukingoni. Bwana asifiwe sana. Na hapa ambako pamebakia ni kidogo sana, hapo ambapo pamebakia ni kidogo sana, na kwa hivyo Mungu ana uwezo, anataka kutenda jambo. Usiangalie vile ambavyo unaona saa hii, angalia kesho kutakuwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Because Satan has been fighting us. We have fought and battled. Tumekuwa tukipigana vita na ninaamini ya kwamba this time around we are about to conquer. Mahali ambapo tumebakisha ni kidogo sana, kidogo sana. Usife roho yako na usikwame. Bwana asifiwe sana. Na nikawaambia siku moja ya kwamba there are people that God is raising in this house. Wewe ngoja utaona, wewe ngoja utaona. Kuna watu ambao Mungu anainua, watu ambao hawana mchezo katika kazi ya Mungu, na naomba uwe mmoja wa hao watu, watu ambao Mungu anainua wakaweze kusimama na madhabahu, wakasimame vyema, wakafanya kazi ya Mungu bila kusita, bila kuhangaika. Bwana asifiwe. Katika nikikuta hapo kukiwa na giza, utaniambia umezima kwa nini? Nikikuta hapo kwa hiyo ikiwa na giza, utaniambia kwa nini umezimazima hizi stima. Najua ni mwangazi ya hii, teremusha chini. Okay, swali watu wa online. Mimi bado ndiye baba. Unateremsha hapo chini. Bwana asifiwe sana. So ondoeni mawazo yenu kwa Pastor Sam na Peter sasa. Unajua tunajaribu kutrain media. Media in the house. And I tell you, we are coming there. We will have Vision and Victory TV soon. Utakuwa unajiangalilia ukiwa kwako kwa nyumba. Vision and Victory TV. Hata kama haitaweza kwenda kwa zile TV zingine, itaenda kwa simu na kwa YouTube. Bwana asifiwe. Sasa tuwe hapo. Mmeondoka kwa pastor. So kwa wageni wetu karibuni sana hapa ni Vision and Victory Jesus Christ Church. Tuko hapa Kiganjo Thika na tunapenda Mungu na tunapenda wageni sana. Nataka kuongea juu ya dealing with 40 foundations. 40 foundations. Bwana asifiwe sana. Misingi ambayo imeharibika kwa sababu sasa you see in the life unaweza kung'ang'ana sana lakini without success. Tunaweza kuwa tumeng'ang'ana sana from 2020, 2021, 2022, but we are still struggling without any success in our lives. So that means there is something somewhere that needs to be aligned. Kuna kitu mahali ambacho kinahitajika kikatengenezwe. There is a foundation somewhere that needs to be aligned. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msingi mahali ambapo unahitaji kubomolewa na ujenge msingi ambao ni salama. Wakati tunaongea juu ya misingi, tunaongea juu ya spiritual structures ambazo ziko katika spiritual realms. Labda wale ambao waliweka msingi yako, wewe haukuweko wakiweka, labda wewe mwenyewe ndiye uliweka, labda kuna mtu mwingine pia ambaye mnaweza kuwa mnashirikiana naye alikuwekea msingi baya. Bwana asifiwe sana. Na sasa hii msingi bado ikiwa inasimama, utakuta ya kwamba there are struggles in the life. Kuna mtu ambaye anajaribu sana, kuna mtu ambaye anajaribu sana katika maisha, lakini hajaweza kufanikiwa. Kuna mtu ambaye yeye ni mwangaza katika familia yao, lakini hiyo mwangaza haijaweza kuonekana vizuri. Kwa sababu gani? There are battles that he or she is fighting and he has not been able to overcome. Why have you not overcome? It is because there are faulty foundations in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho zinapingana na wewe, ziko na kibali, zinasema hapa tulipewa ruhusa, na kwa hivyo tunasimama hapa na tunang'ang'ana na huyu mtu. Haleluya! Haijalishi kama uliokoka, misingi ikiwa mbaya haijalishangi kama mtu ameokoka. Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, if the foundations is in faulty, what can the righteous do? Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ako na Kiswahili. Okay, Biblia yako hapo. Thank you Jesus. Na huyo ndio Biblia nilikuwa natafuta. Nimemtafuta. Sasa ndio nimempata. Bwana asifiwe sana. He was about a year. Nimekuwa nikitafuta huyo Biblia. Mpaka siku moja Mungu akaniambia nilimwachilia. Na ni kweli. Sitakuachilia tena. Hakika. Watu wenu wakuwe watu wetu. Wow. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee.
Psalms 11:3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Ehe. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe sana. See, the Bible is not talking about the world people. Biblia haijaongea juu ya mwenye dhambi. Biblia haijaongea na Mungu. Inaongea juu ya mtu ambaye ni mwenye haki. Yaani a righteous person, a right person, mtu ambaye matendo yake mbele za Mungu yanaonekana yakiwa sawa, mtu ambaye ako right na Mungu, mtu ambaye ako katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inauliza, kama misingi ikiharibika, huyo mtu ambaye anataka asimame na ukweli, anataka atembee katika njia ya ukweli, anataka afanye kazi ya Mungu, misingi yake ikiharibika atafanya nini? And that's why you see tuko na watu ambao tumeokoka lakini bado tunang'ang'ana katika maisha. Hii niliangalia siku 3 ambazo zimeisha, nikaona ya kwamba hata sometimes tunaweza kuwa tunalaumu watu kule. Unaweza kulaumu mtu ya kwamba hataki kukaa kwa wokovu, ya kwamba hana msingi wa kanisa, ya kwamba hata ajali Mungu, lakini sio kupenda kwake, italingana na msingi wake uko namna gani. Bwana asifiwe sana. Niambia mtu mwingine akiniuliza habari ya mtu, nikamwambia huyo mimi simsikii kwa anga yangu. Akaniuliza kwa nini?
Nikamwambia alikuja amejaa na siwezi weka kitu kingine ndani yake unless atoe kile ambacho kiko ndani yake niweze kuweka kingine. Bwana asifiwe sana. Because there are people that come to us while they are full. Mtu amekuja na amejaa, so hakuna vile ambavyo unaweza kubadilisha maisha ya huyo mtu, upende ama usipende, hata ujaribu namna gani, hata uinue miguu, hata uinue mikono, huyo mtu atabaki vile ambavyo alivyo. Ni kwa sababu gani? Kuna mbegu ambayo ilipandwa ndani yake, kuna kitu ambacho kimo ndani yake na hakiwezi kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ikiwa mbaya. Haleluya! That's why unaona shetani anafuata watu. Mtu ameshaokoka, lakini shetani bado anamfuata. Niko na story ya mtu mmoja, sijui kama atanisikiza, anaangalianga kwa Facebook, ni silent viewer. Bwana asifiwe sana. Yeye alipookoka kwao kulikuwa na uganga, na sasa yeye akaokoka. Alipookoka, zile mazingaombwe zilikuwa kwao zilianza kumnenea, na hata akawa watu wanafikiria ni nabii, wanaenda kwake, anawatabiria, anawaambia mambo yote, anawaambia mpaka mahali ambapo wametoka, hata ukiwa kwa njia anakuita kwa jina yako, lakini unakuta ya kwamba sio unabii, ni ile uchawi imekuwa sasa righteous, imejifanya holy. Bwana asifiwe sana. Unajua righteousness, uchawi ikijibadilisha inajifanyanga kuwa nabii. So utakuta ya kwamba huyo mtu atatabiri, atakwambia mambo, lakini hatakupatia solution, hawezi akakupatia solution. Bwana asifiwe sana. And one day tukiwa kwa deliverance service akakombolewa, hiyo kitu ikapotea, hakurudi kutabiri tena. Haleluya! Na hata yeye akarealize ya kwamba sio maono, sio Mungu alikuwa anamnenea, lakini ni ile msingi ambayo ilikuwa kwao. Hiyo msingi ilifuatana naye hata katika wokovu. Kuna watu katika wokovu hata saa hii wamefuatwa na misingi ambayo imeharibika, na kwa hivyo hata wakijaribu kusimama na kujaribu kujitetea hata mbele za Mungu, yule kijana alituambia ya kwamba shetani anaomba ruhusa, anakuja hapo anasema, unaona huyu mtu hata mkijaribu kumtengeneza hawezi tengenezwa. Ni kwa sababu gani? Misingi yake ni mbaya. Bwana asifiwe sana. So there are three areas of our lives ambazo zinahitaji kuangaliwa. Kuna sehemu tatu katika maisha yetu inahitaji kuangaliwa. Number one, inaitangwa family heritage. Bwana Yesu asifiwe. Ni urithi kutoka kwa familia, watu ambao wameokoka wenye haki, family heritage. Angalia familia yenu, watu walipenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu walikaa namna gani jina la Mungu likitajwa? Kuna familia hata saa hii hauwezi sema ya kwamba umeokoka. Niliwaambia siku ile ingine ya kwamba kwetu hakuna pasta mwingine. I was a first pastor. Bwana asifiwe sana. And I know the battles that I have fought kusimama vile ambavyo nimesimama. Wacha hivyo wanasema ya kwamba pasta maskini. Bwana asifiwe sana. Wacha hivyo tu wanasema pasta maskini hawezi tajirisha watu. Najua vita ambazo nimepigana nifike kiwango ambacho nimefika. I have gone hungry ili tu ni na hii upasta kwa familia yetu. Ni kwa sababu gani? Kwetu mimi ndiye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ndiye ulikuwa wa kwanza kuokoka kwenu, na hiyo boma Maybe hawataki wa wokovu katika boma yenu, utapigana vita. Mwambie mwenzako utapigana vita. Haleluya. Na naomba tu ukaweze kuishinda, hata kama watainuka kinyume na wewe, ukaweze kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu kama hawataki neno Yesu litajwa katika boma yenu, hata kama hawataki, ukahudumu katika nyumba ya Bwana, waambie sasa, wewe utawaweka chini na utaweza kusimama na kuwashinda na kufanya ile kazi ambayo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. There comes a time when God intervenes, tunaondoka katika hiyo misingi yao na tunaenda mahali ambako tutaweza kutumikia Mungu tukiwa salama na tukiwa hakuna kitu kinatuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis chapter number 12 ya kwamba Baba Mungu akamnenea Ibrahimu akamwambia, sasa Ibrahimu, ondoka kwa watu wenu, ondoka kwa nyumba ya baba yako, ondoka mpaka mahali ambako nitakapokuonyesha. Ni kwa sababu katika hii boma misingi yake sio mzuri. Sasa ni lazima ukaweze separated from that house, ukaweze kusimama peke yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katika nyumba hii ambao wanahitaji watenganishwe na boma zao. Kuna watu ambao wanahitaji watenganishwe na misingi ya mababu zao na misingi ya mababa zao ambazo zimewalemaza, haziwezi zikaruhusu wakaweze kutajirika, haziwezi zikaruhusu wakaweze kupata mali, haziwezi zikaruhusu wakaweze kuendelea. Nimekuja na ujumbe wako. Hiyo misingi lazima tukaiweke chini, hiyo misingi lazima tukaipatue na tukaing'oe, ili na wewe ukaweze kusimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. The moment Abraham went out, umefika hapo. Wakati tu Ibrahimu alitoka akapanda kwa mlima, si Pastor Samuel aliongea juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari wa kwanza.
Inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Nchi yako,
na jamaa zako, nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
jamaa zako, nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toka kwa nchi yako. Hawa watu sio watu wazuri, wameomba mazingaombwe, wamekuwa kikwazo katika ufalme wa Mungu. Wao ni waabudu wa sanamu. Toka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Here comes a time when God separates you from the people of your nation, from the people of your household, from the people that you think they are your friends or your family, so that he may use you accordingly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao hawatakuona after this service. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwao kulikuwa na shida na umaskini, Mungu atakutoa huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwao kulikuwa na kufinyiliwa, Mungu atakutoa. We are not going to inherit anything that is negative in our lives. Sisi ndio tunaanza our genealogy. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaanza. Mimi sijali kuka yangu alikuwa ni mlevi, sijali baba yangu aliokokea kwa kilabu, sijali kulikuwa namna gani, lakini nimekuja ili tukaweze kuanza maisha mapya, a new life, a new beginning. Bwana Yesu asifiwe. Wale walisema ya kwamba wewe hautaendelea, ati familia yenu ni ndogo sana. Unajua Gideoni ndivyo alimwambia Mungu. Kamuuliza Mungu, who am I? Bwana asifiwe sana. Sikiza, ameambiwa atoke kwa nchi yao. Toka kwa nchi yenu. Kuanzia saa hii sitaki kusikia Mkamba ama Mjaluo. Bwana asifiwe sana. Toka kwa nchi yenu. Mtu mwingine aliniuliza, wewe ni kabila gani? Nikamwambia kabila ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkristo. Wetu ni Kristo. Haleluya. Wewe ni mkabila gani?
Acha, sio Taita, ni Mkristo. Bwana asifiwe sana. Toka kwa nyumba yenu. Hao walikuwa ni maskini, hao walikuwa ni watu wabaya, waliuana na mapanga, wakamwaga damu, na wewe unataka uitanishwe tu na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Separate yourself from them. Hiyo misingi bomoa, ukaweze kusimama. Hiyo kisirani unaonanga ikikufuata, labda ni wewe bado unatakanga uwe wao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia waziwazi, mimi sio wenu. And I thank my mother. My mother, I wish my mother anaonaga YouTube. Bwana asifiwe. Na simu kama hii nitaweza kuangalia. I thank my mother. I thank my mother. Kija tu nikienda nikalie hapo, anipigie simu, ugonjwa imekuja, nimwambie mama, unapona saa hii. Nasikia nimepona, niko sawa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu alinipeleka kanisa na mimi nikawaambia mimi sio wa ukoo wenu. Haleluya! Mimi sio wa hiyo ukoo ambao walikuwa wanamwagia mapepo pombe ili ati wale ambao walikufa wasikie raha. Mimi sio wa hiyo ukoo. Bwana asifiwe sana. Andiko inasema Judges chapter 6. Judges ni gani kwa Kiswahili? Waamuzi. Tunaongea maneno ya familia. Judges chapter 6 verses 25.
Judges chapter 6 verse 25 inasema, ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, amtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ile iliyo karibu nayo.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa, walifinyiliwa, walimelima ngano, lakini hawawezi kuivuna wakiwa na raha, hawawezi. Wanafanya, wacha tuilete kwa wakati huu, wanafanya biashara lakini hawakuli mali yao katika raha. Bwana asifiwe sana. Wana jitihada ya kusimama lakini hawasimami. Hata kulipa nyumba imekuwa shida. Bwana asifiwe sana. Just elfu ngapi? Elfu wanajitahidi earning up, walikuwa na shida, lakini huo usiku Mungu akaangalia huyu kijana, akaona huyu anaweza kuleta mwangaza katika familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa Mungu ana locate. Haleluya. Kuna mtu Mungu anaangalia wewe unaweza kuleta mwangaza yenu. Bwana Yesu. Ona hawa watu hawatakaa wamezunguka na maisha. Akamtokea Gideoni akamwambia, huo usiku, enda kwa nyumba ya baba yako ukabomoe hiyo madhabahu ya Baali na madhabahu ya Ashera na atoe sadaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. To change things, there are altars that needs to be demolished. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi ya mababa zetu inahitaji ikabomolewe. Mimi sing'ang'ani na wokovu tena. Bwana asifiwe sana. Mimi wokovu sing'ang'ani. And I'm telling you, nasikia kwanza, sijui ama ni hii maunabii na hizi ndoto, nasikia nikiwa mzuri, niko sawa. Haleluya, nasikia nikiwa sawa. Mimi hii mambo sing'ang'anii tena. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile msingi ya zamani lazima ibomoke, tunajenga msingi ingine mpya katika jina la Yesu. Hiyo msingi ya Baali Hiyo msingi ya kudharauliwa, hiyo msingi ya mateso, hiyo msingi ya kupungukiwa, hiyo msingi ya baba yetu tunaing'oa, tunajenga madhabahu ingine ambayo itatutetea, ambayo itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu, usisumbuke tena katika kazi zako. Ni kwa sababu gani? Hiyo madhabahu Jehova amekuona na amekujua, anataka sasa, hata kama wamelala, utoke usiku uende uibomoe, uambie sasa, nimejitenganisha na madhabahu za kwenu na nitasimama, nitasimama mimi, hamutaniweza mimi, nitasimama katika jina la Yesu. Yesu asifiwe sana. Hii umasikini kama iko kwetu nitaimaliza. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alikuja akaniambia hii dini ya Vision and Victory haiwezi saidia mtu. Alikuwa anataka tugeuze kaubao. Unajua sasa, si unajua hiyo mikono. Alikuwa anataka tugeuze ubao tuiandike jina ingine. Nikamwambia, sikiza ndugu, wewe uliokoka mbele yangu na mimi labda ni mtoto yako ya kiroho, lakini hii Vision and Victory unaniambia sio mzuri, mimi ndiye nitaibadilisha. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nilijua haiko mzuri na alikuwa na haki ya kuniambia hivyo, lakini nikamwambia okay, lakini mimi Maina anaweza kujua ile story naongea. Nikamwambia hii Vision and Victory mimi ndiye nitaibadilisha, na I'm telling you nitaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. We are not dwelling on the whole. New things have come. Bwana asifiwe sana. Baba zetu walitenda dhambi, walitenda maovu, na sasa hawapo. Sisi ndio tunabebeshwa mizigo ya dhambi zao. Haleluya! Sema nimekataa. Sema kwa sauti, nimekataa. Wao waue mtu, sisi tuulizwe damu, kwani sisi tulikuwa hapo? Bwana asifiwe sana. Wao wakunywa pombe na bangi, ati sisi tuulizwe. Wao waende huko wafanye usherati, waoe wake sisi sasa tuulizwe. It can't work like that. Bwana Yesu asifiwe. Sema zetu hatutaulizwa tena. Biblia inasema katika Ezekieli 18, hii methali haitasikika tena katika Israeli, ya kwamba mababa wamekula zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi kwa meno yao. Haitasikika kwako katika jina la Yesu. Tunabomoa misingi yao katika jina la Yesu. Okay. Let me tell you, hii kanisa lazima mambo yabadilike. Haleluya. Wao walisema sisi ni maskini, lakini tunasema sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Walisema tutaenda mbali, lakini tutasimama mahali. Kisha hapa ni wapi? Tunaona tuko na marafiki kutoka Kilimambogo. Yaani nilisikia kama unaweza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Si tufungue kanisa huko. Eh? Iko spiritual. God is good. Hautahitaji kutafuta shamba na kuonyesha mahali tutaweka. Bwana asifiwe sana. Eh? Walisema tutaenda mbali. Haleluya. Walisema tutaenda mbali. One day, pastor, you stand somewhere and tell them where is here and they will not answer you, kwa sababu hawatakuwa wakijua mahali ambapo umetokea na mahali ambapo umepitia na mahali ambapo umesimama. Ni kwa sababu Mungu akipanga kukupeleka mbali, haulizangi mtu swali, haulizangi nipeleke namna gani, yeye atakupeleka na utafika katika jina la Yesu. Tunaenda. Haleluya. Misingi ilikuwa mbaya.
Lakini sasa tunairekebisha na mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. You see it with your own eyes. Hallelujah. Yule jamaa aliambiwa, wewe utaona hiyo chakula lakini hautaikula, lakini sisi tutaiona na tutazikula. Haleluya! Sisi tutaona na tutakula. Ni kwa sababu ni wakati wa kutengeneza misingi, ni wakati wa kutengeneza misingi. Walisema hutahubiri, lakini utahubiri. Walisema hutaimba, lakini utaimba. Walisema hutainuliwa, lakini utainuliwa katika jina la Yesu. Misingi yao inaenda chini na kuna mtu ambaye atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Every time ukipata pesa yako wanakujia, lazima kuwe na ugonjwa, lazima waambie tunaonana. Haleluya, waambie tunaonana. Bwana asifiwe sana. My friend, kila mtu akipanga asimame na kazi, wanakuja wanashika, wanamweka chini. This is now the time. I'm raising an altar in this house ambayo itapigana na wao, watashambuliwa, hawatajua mishale itatoka wapi. Lakini sikiza, mtumishi wa Mungu, hakutakuwa na hiyo tena katika nyumba hii. Mambo yanabadilika, wewe unainuliwa, wewe unapewa vitu zako. Ni kwa sababu msingi wa zamani unabomoka, msingi mpya unasimama. Bwana asifiwe sana. Family heritage. Haleluya. Ile roho ilisema hiyo ni hatafanikiwa, iende huko. Bwana asifiwe sana. By the way, nitakuwa ninaenda nyumbani kila mwaka mara mbili. Wacha uone. You see it. Kila mwaka mara mbili. Naweka gari mafuta, ninapitia hapo. Wow. Haleluya. Ninapitia hapo, naweka mafuta. Na nabeba zingine za kukula kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Wale walisema ya kwamba hatutaendelea, waone na macho yao vile Mungu amefanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. You are going to change. Things are going to change in your life. Mungu hawezi akapitia kwangu akose kuja kwako. Bwana asifiwe sana. Na kama ni kukaa aliongea, huyo kukaa tunamuoa kwako saa hii. Kama ni shosho alikataa kufa, alikuja kukaa ndani yako, huyo shosho tunamng'oa saa hii. Bwana asifiwe sana. I don't care tutoke hapa saa 1 naye shosho aende chini. I don't care tutoke hapa masaa gani, huyo shosho, huyo kuka, huyo mchawi ya hapo neighbor kwenu huko Gishagi ambaye anauzanga mishale, leo ndio tunamng'oa atoke kwa anga yako, toka kwa watu wenu. Bwana asifiwe sana. Hapo kwenu kuna mchawi mbali, itakuwa mbali ya kiu. Na wale ambao wanatuangalia kwa Facebook wanaturogea huko, nyi mashetani. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanatuangaliaga kwa YouTube na Facebook wanaturogea huko, tutamenyana, tutaona ni nani ako na Mungu kuliko yule mwingine. Mkamba alisema hivi, madhabahu ile siongamana. Si ndio? Hiyo ni kusema nini dada? Wacha tuulize huyu. Okay, wewe sio Mkamba, ni Mkristo, lakini unajua Kikamba. Madhabahu ile siongamana. Nani anajua hiyo? Eh? Ithembe. Ithembe ile siongamana. Madhabahu mbili haziwezi zikasimama. Eh? Haziwezi zikasimama pamoja. Eh? Na ile ambayo haina Mungu itaanguka. Bwana asifiwe sana. Ile ambayo haina Mungu itaanguka. Kama kuna mtu alikuwa amepanga kuangalia mko wangapi, kazi yake ni kuhesabu, hakuna washirika.
Mwambie ashindwe. Sisi hatutafuti washirika. Bwana asifiwe sana. And that you muta bear me witness. Kama kuna mtu nimepigia simu isipokuwa Bibilia na ni kuongeleshwa na Mungu, singempigia hata yeye. Kwa nini? Mimi sitafuti washirika. Ama wewe unatafuta washirika? Hata wale tuko nao wametushinda. Hatutafuti washirika. Sasa hii imetoka wapi? Nilikuwa naongea juu ya madhabahu, Forte Foundation. Hatutafuti washirika. Wacha vile mtu anashinda akihesabu vitu walikuwa wangapi. Mimi sitaki kujua. Bwana asifiwe sana. Where three or two or three are met, hapo ndipo Yesu yuko. Na wewe ukitaka kukosa kuandamana na mimi, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Niwaambia Wednesday ya kwamba kuna watu walifuatana na Yakobo. So number one, family heritage, kitu ambacho umerithi kutoka kwa baba yako, kwa babu yako. Kama vile unaona vitu mzuri mtu anaweza kurithi, hata vitu mbaya mtu anaweza kurithi. Vile unaona Kamau wa Wanjiru anaweza kukimbia, ukiangalia kama bado anaishi hawa watu, eh? Alikufa, nidhani yuko saa hii. Ukiangalia katika hiyo familia ya wakimbiaji, kuna wale walikimbia hapo kwanza. Kwa hivyo kuna vitu ambazo huwa tunarithi kutoka kwa familia. Bwana asifiwe sana. Tunarithi, na kwa hivyo inawezekana wewe unajaribu ng'ang'ane utoke kwa umaskini, lakini familia yenu kutoka babu yako waliishi katika nyumba ya nyasi. Siongei na wewe peke yako, naongea mpaka na hawa wachawi. Sorry, hawa watu wanataka, sio wachawi. Naongea na mpaka hawa wanatuangalia huko. Sikiza, wewe unataka utoke, lakini maybe your grandfather alikuwa anaishi katika nyumba ya nyasi, baba yako akaingia kwa hiyo nyumba. Tena wewe unataka ujenge ya mawe. You need to fight the battle somewhere. Bwana asifiwe sana. Kuna vita ya kubomoa hiyo madhabahu, unahitaji ukaipigane. Unajua jiggers, sasa nyinyi mmelelewa huko, hamwezi mkajua hizi vitu. Jiggers, ndutu. Sisi kwetu tuliziona kwa macho, sio ulikuwa unafinya hivi inatoboka inaruka. Zilikuwa kwa nyumba yetu. Sasa tulikuwa kwanza, hii ilikuwa inapenda kula hii kidole ya mbele, hii kidole hapa hivi inakukula hapo, so unakanyaga hivi, na ikiona umezoea kukanyaga hivyo inakula pande hii, so unakuwa mtu wa mateso. Wewe unafikiri ni mtu anatembea na style, kumbe na wakati huo hakukuwa na viatu. Naongea juu ya kwetu, siongei juu ya kwenu. My grandmother alikuwa amejaa hizo vitu, na tulikuwa tunalala na sometimes tunatoroka kwetu tunaenda kulala kwake. You imagine. Sasa wewe unaweza kufikiria hii miguu yangu iko 100% ilishakuliwa sehemu. These are things that you can inherit. Nakwambia roho ya jiggers inaweza kukuandama, iandame mpaka ukiwa mtu mkubwa. Si utoe nje koti. Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kukuandama, iwe ilitoka jiggers, zilitoka asiko kwa miguu, lakini in spirit bado zinakusumbua.
Bwana asifiwe sana. Yaani hauwezi enda mbali, that's what I mean. Hauwezi enda mbali. Mtu ambaye ako na jiggers ataenda polepole. Mtu ambaye ako na jiggers hawezi kimbia. Kila kitu yako huwa inaenda polepole. Ni kwa sababu gani? There is a root in your family ya jiggers. Na ikikosa kukufikia ikuta watoto wako. Sema sio mimi. Si useme vizuri. Bwana asifiwe sana. We must come out from their foundations. Hallelujah. Wewe Brayo, usijui sasa Brayo naona kama alikuwa na yeah? Bwana asifiwe sana. Sina kuandama hata saa hii unajaribu kuinuka, unakuta hauinuki. Unajaribu kutoka mahali ambapo uko hauwezi ukatoka. Ni kwa sababu in the family there is a foundation that needs to be rectified. Tunatoka, sema natoka. Wacha tuende kwa hiyo ingine. Hiyo ingine ilikuwa inaitwa early influences, vitu ambazo ulitenda zamani ama mifuto ambayo kufutiwa. Influence ni jambo ambalo linavutia mtu katika jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo linavutia mtu katika jambo fulani, na hisi unaona ya kwamba ni vitu ambazo tunaweza kupata sometimes wakati tulikuwa wachanga, wakati tulikuwa wachanga, there are influences in our lives. Wale ambao walianza kuvuta bangi hawakuzaliwa wakivuta bangi. Kuna mtu alienda akawa introduce katika bangi na wakaanza kuvuta. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, every influence that comes unto your life has consequences. Biblia inaongea juu ya Yakobo. Sitaki tushinda tukisoma sana kwa sababu nakimbizana na masaa. Wewe niangalie na unisikize, na ndio sitasoma mingi. Biblia inaongea juu ya Yakobo. Neno linasema ya kwamba wakati Esau alitoka kwa kichaka kwenda kutafuta chakula akakosa, alikuta Yakobo amepika kasupu kandengu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, nisaidie, nipe kasupu nami nitakupatia urithi. Jacob alikuwa na haja sana na kuwa firstborn, alikuwa na haja sana kupata hiyo urithi na akapewa. Lakini after that alipoenda kwa Laban, nataka uone mahali ilimalizia. Yeye amepata urithi, yeye amepata baraka za baba yake, yes, amepata. Lakini after that alipokuwa narudi kutoka kwa Laban, moyo wake ulijaa uoga, ukajaa changamoto. Ni kwa sababu gani? Ile influence ya kwanza, lile jambo ambalo alifanya pale mwanzo lilifanya yeye akawa muoga. Bwana asifiwe sana. Sana anatafuta mahali pa kuingilia, hawezi, mpaka anavukisha vitu zake, anabaki peke yake. Na hapo ndipo tuliambiwa ya kwamba alikutana na mtu wakamenyana. He had to break that. Bwana Yesu asifiwe. Walimenyana, wakutana na Mungu ili hilo jambo ambalo alilitenda pale mwanzo likaondoke katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mambo gani ambayo ulijiingiza kwake. Wengine wetu tuliingia katika mambo fulani katika maisha yetu na ikawa ni mchezo. Yule mwanamke Msamaria pale kisimani alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia uko na wanaume watano na hata huyo ambaye uko naye saa hii sio wako, because of bad influence. Yeye alikuwa na wake na waume walikuwa naenda kwake, na hata wakati huu ameacha mwingine kwa nyumba. Hiyo ni msingi mbaya Kuna mtu ambaye hawezi akasimama, kuna mtu ambaye hawezi akaendelea, ni kwa sababu kuna mambo ya zamani aliyoweka msingi ndani yake. Kuna vitu ambazo alijishikanisha nazo, kuna mambo ambayo alijishikanisha nayo, aidha akiwa shule akajipata mahali akajishikanisha na mambo yakaweza kuleta shida katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Your company, wale watu mlikuwa nao walikuintroduce kwa nini? What were you introduced to? Nini haswa ilikuja kwa maisha yako na wewe bado ulikuja ukaokoka na ukasema hiyo nimeacha tu? But it is still a thorn in your flesh even unto this time. It is still a thorn in your flesh, bado inakuhangaisha. Unajua tukiwa wadogo, hata saa hii nafikiri kuna watu wanafanyanga hivi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hata saa hii kuna watu wanafanyanga hivi. Naenda kwa ya tatu, spiritual covenant. Tukiwa wadogo, hata saa hii nafikiri kuna watu wanafanyanga hivi. Mpira ya Barcelona na mpira ya Argentina. Kuna mpira ya Barcelona na Argentina. Sisi tulikuwa tuna watch Barcelona na Argentina. Sasa tunaambiana. Nakumbuka John, eh? Unasemanga nini hapo? Kubeti. Eh? Tuna beti na duta. Eh? Eh? Wakipigwa unanipea thao, si ndio? Alafu mtu anavuruta, si ndio? Already we have signed a covenant. Na kuna watu walifanya hivyo na wakatoroka. Kuna watu walibeti hata saa hii, kuna watu huwa wanabeti na wanatoroka. I'm telling you for sure. Now, they are Christians. They are in the church. Si ndio Peter? Last time kubeti ilikuwa nini? Bwana asifiwe sana. Mimi nimetoka kwa influence. Sasa niko kwa spiritual covenant. They are covenants that we keep. They are foundations. Wewe ulibet na ukatoroka na ukafikiria uko free, but somebody somewhere, Satan is watching over you. Anasema kuna deni uko nayo mahali ambayo haujalipa na unahitaji kulipa. Kwa hiyo ile kila wakati ukijaribu kufikisha thao ile ulibet, wanaikujia. That's why unakuta tumefinyiliwa. Bwana asifiwe sana. Hebu niulizie mwenzako ni deni gani haukulipa? Hata hapa kuna watu walibeti mpaka na Mungu. God, if you take me from this position, nione niko mahali, Bwana nitakutolea sadaka. Na utakuta hapo ananena kwa lugha akitembea, nitakutolea sadaka rika babada sharaba, nitakutolea sadaka ya shukurani. Alafu Bwana asifiwe sana. So ukijaribu kufikisha hiyo dhai, wanaikujia. Ukipata mtu ambaye anaweza kukubariki na hiyo dhao, wanagongea juu, inaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Ama unaipata, unakuta umeitumia kwa njia ingine. Afadhali bibi anaokota kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Ukijaribu kufikia hapo ni kwa sababu uliweka covenant. Covenant inafanyanga mtu kuwa mtumwa. Uliza Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu enda kwa Wagibeoni uwaulize wakati walidanganya na wakaweka covenant na watu wa Israeli, kulienda namna gani? Wacha nikuangalilie Joshua chapter number inaitwa 6. Joshua chapter number 6. Sijui ni verse 24.
Sorry. Sijali Peter nakuletea TV saa hii. Niko karibu kuileta. Na mtu alilaani laptop yetu, lakini bado Mungu ni mwema, tuko karibu kushinda. Okay, kaka. Nimesema Joshua chapter, niko na hakika. Niko na hakika ni Joshua chapter number 6. Eh? Chapter 9. Sorry. Joshua chapter number 9. Tafuta mstari. Mstari wa 23 tafadhali. Hebu soma kuanzia 22. Hao watu wa Gibeon waliweka covenant na watu wa Israeli. Sasa wana wa Israeli walishindwa na kuwapiga wawaondoe kwa njia yao, lakini sikiza vile Joshua anasema.
Joshua 9:20 21 inasema, tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia. Mstari wa 22.
Yes.
Basi Yoshua akawaita, akanena nao na kuwaambia, mbona ninyi mmetudanganya huku mkisema sisi tu mbali sana nanyi, kumbe mwakaa kati yetu.
Sikiza vile walidanganya, waongo. Wakakuja na chakula imeganda, wakakuja na divai imeharibika, wakasema sisi tumetoka mbali sana, tafadhali naomba tuweke mkataba na nyinyi. Let us have an agreement. Let us have a covenant with you. Alafu Joshua aliwaambia hiyo ingine 23.
Mstari wa 20
Maongo.
Na 3 inasema, basi sasa mlaaniwe, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa.
Sikiza, Joshua anasema ni kwa sababu ya that covenant ambayo mlitudanganya na mkaweka pamoja na sisi, na mlaaniwe, na kwenu hakutakosekana mtu ambaye atakuwa ni mtumwa. Sikiza.
Wenye kupasua kuni.
Mtu wa kupasua kuni. Imagine. Bwana asifiwe sana. Number one, kuwa mtumwa. Number two, mtu wa kupasua kuni. Kwani kulikuwa na mahoteli, sijui? Okay?
Na wenye kuteka maji.
Na mtu wa kuteka maji. Hebu sikiza kazi zile ambazo wanafanya.
Kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Bwana asifiwe sana. Eh? Because of that covenant. Biblia inasema hakutakosekana kuwa mtu katika nyumba yenu ambaye atakuwa ni mtumwa. Mtu anaweza kuwa ameokoka lakini bado ni mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu ya muziki. Bwana asifiwe sana. Hiyo tu misingi watu huwa wanaweka. Hiyo tu misingi. Sijui ni nani alikuambia wakati ulikuwa secondary, "You are the love of my life." Na unangojea uolewe. Sijui ni nani alikuambia, "You are the love of my life." Na akaenda Kangundo, na wewe ukaenda kwenu Nyeri ya Mariga. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa form 2, kuna kijana hapo alikuambia, "You are the love of my life. I will die with you. You are my beetroot." Kaitwa majina yote ya matunda, pineapple, beetroot. Bwana asifiwe sana. Covenant.
Mwingine alitokea hapo akaambia msichana hapo, Bwana asifiwe sana, akamwambia msichana hapo, sipatangi usingizi, I don't sleep. Unajua siku zile watu huwa wana you are my sleep, sikulagi. Na hiyo mtu ambaye anakwambia kulagi kwa sababu yako amenenepa, anatosha, hawezi ingilia kwa. Bwana asifiwe sana. Even some went to an extent ya kukata vidole zao, wakashikanisha, damu ikashikana, wakaweka maagano ya kwamba nitaishi na wewe hadi kufa kwangu. Na ukatoka hapo ukaenda ukaolewa na jamaa mwingine ako na ndevu. Sasa unashindanga hapo, my God, my God, I pray that my haitakuwa sawa until you align your foundation. Bwana asifiwe sana. Foundations are so much important. Hata hii nyumba iko katika foundation na ikiharibika itabomoka. Bwana asifiwe sana. Those are spiritual covenant. Kuna watu waliweka maagano na wakaiweka na inaishingi hapo, sasa inapigananga nao, wakijaribu kuchomoka wanakuta ile covenant bado iko hapo inawalemea. But today kama unanisikiza, hizo maagano tunazing'oa na wewe ubaki ukiwa salama. Kama walisema ya kwamba wewe hautaenda mbali, hautaolewa, familia yako haitasimama, tunaivunja na maisha yako yataanza kuwa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Like that is out of ignorance. We do some things. But today, because we have known, we are coming out of it in the name of Jesus. Na usiwahi fanya kitu kama hicho. Niona mtu ameweka, wacha nitaje. Niona mtu ameweka hapo kwa status, akasema usiwahi ambia mtu unampenda kama uko serious. Nakupenda sana na kusikianga nasikia uji. Bwana asifiwe sana. And you are not serious. Oh. Huyo mtu amekuchukua na moyo wako yote, Pita. Naambia Pita. Bwana asifiwe sana. Hivyo mnacheza na msichana, unaambia kama msichana na wadada let me tell, mdada anaweza kukupatia moyo yote, kumbe wewe ni mbwa mwitu. Ambia mtu ilikuwa ni joski. Hakuna joski. Ikifika hapo takuja msichana wa wenyewe moyo. Bwana asifiwe sana. Mimi niliona mwanaume akisema yeye na kuoana ilifika mwisho. Kwa nini? Kwa sababu alivunjwa moyo. Yeye na kuoana ilifika mwisho. Aliniambia wanawake wote ni takataka. Nikamwambia sio wote, sisi tuko. Sasa mimi nikamwambia sisi tuko nao. Bwana asifiwe sana. So there are covenant ambazo unaweza kuweka kiujinga, ujipate ya kwamba sasa wewe maisha yako, afya yako, kila kitu yako inaenda chini. Bwana asifiwe sana. Na wale watu wa zamani walikuwa wanaambiana ati takuja kukunywa chai kwako saa 6, na wewe kwako unamwambia nakungoja saa 6 nitapitia hapo nikikunywa chai. Na unajua vizuri wewe haumpikii chai, na yeye anajua vizuri hata apitii hapo. Vitu zingine tuachane nazo, tunajenga misingi. Bwana asifiwe sana. So now it is time we demolish every covenant, we demolish every altar, we demolish every faulty foundation in our life, na maisha yetu yatakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kubomoa, just let us do with them. There is hope. Bwana asifiwe sana. Isaiah 58 verses number 12.
Acha tumalizie hapo. Niko na mambo mengi sana lakini sasa sioni nikiwa na saa. Isaiah 58 verses 12.
Nasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi.
Hebu anza 11 tafadhali, tafadhali, tafadhali.
11 inasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji.
Ukibomoa, Bwana atakushibisha daima. Bwana asifiwe sana. Mahali ambako hapana maji, ataweka maji. Mahali ambako ni ukiwa, kutakuwa salama.
Na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are things that are going to change in your life. Kuna vitu ambazo zitabadilika katika maisha yako. Utakuwa kama bustani ambayo imetiwa maji, mifupa yako itatiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kulegea tena, mifupa yako itatiwa nguvu.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwaa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Biblia imesema ya kwamba wewe sasa utaijenga misingi ya vizazi vingi. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo ninafurahia. Ukitengeneza yako, mama sawa, ukitengeneza yako utajenga misingi ya vizazi mingi. Halo, utajenga misingi ya vizazi vingi. Sasa wewe ukisimama vizazi na vizazi na vizazi, 300 years to come, kuna vizazi zitaenjoy vile ambavyo umefanya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Rudini kanisani. Na bado hatujaongea maneno ya kwenda uthoni. Sorry. Rudini kanisani. Bwana asifiwe sana. Na utaitwa mjenzi wa mahali ambapo pamebomoka. Bwana asifiwe sana. Unajenga misingi ya vizazi mingi. Kuna watu ambao wako nyuma yako chairman, ambao watakulia ile baraka ambao unatafuta saa hii. Kuna watu ambao wako nyuma yako watafurahia yale maneno ambayo unayatengeneza saa hii. Ndio wao waliharibu, lakini sasa wewe unatengeneza. Ndio hao walienda vibaya, lakini wewe unatengeneza. Bwana asifiwe sana. Leo ndio siku ya kutengeneza. Mwambie mwenzako leo ndio siku ya kutengeneza. Mwambie vizuri. Wewe ndio utaitwa mjenzi. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio tutajenga hii madhabahu. Hata kama ilirogwa itarogororo. Hata kama ilirogwa itarogororo. Itarogokwa.
Tutaagua.
Tutaagua, okay, Kiswahili. Kama ilirogwa tutaagua. Sawa, hiyo ni vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nothing will stop you, my friend. Hakuna kitu kitakusimamisha. Hiyo misingi ya kale inaenda chini, tunasimamisha msingi. Yule kijana alinifurahisha, alisema hata tubomoe hii kanisa, tuende tuipande kwingine, hapa patabaki kukiwa madhabahu. Sijui kama mlimsikia. Bwana asifiwe sana. Ile kazi tumefanyia hapa ni mingi sana. Hii ni madhabahu, haiwezi bomolewa, hii haiwezi toka. Hata wauze hii shamba, hii itabaki ikiwa madhabahu. Ile kazi imefanyiwa hapa ni kazi mingi, hawezi. Bwana asifiwe sana. Na before tukuje kulikuwa na ingine, before tuje kulikuwa na ingine. Vijana waliishi hapa wakivuta bangi na kukula dawa. Nilikuwa navuta masindano hapa nyuma, zile za kuweka huku.
Lakini siku hizi zisionagi, hiyo ilibomoka. Bwana asifiwe sana. Eh? Na vijana wakawa wazuri. So hiyo tulibomoa, hii haiwezi bomolewa, ya kimapepo iende chini, ya Mungu ikaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ambayo inakuandamana ikisema iko na haki katika maisha yako ikuangaishe, leo tuiweke chini, madhabahu ya Mungu isimame ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni maneno yaliyoongewa, haijalishi ni vitu mama yako hakupeleka. Unajua kuna misingi ingine, ati mama yangu hakupelekewa vitu, hakufanyiwa. Hiyo misingi tunabomoa. Bwana asifiwe sana. Sijui babu alikataa na nini, sijui mbuzi ilitolewa, sitaki kujua. Kile ninajua ni ya kwamba Yesu ni Bwana na anatupigania. Hiyo misingi lazima iondoke. Lazima sana. Na kama ulikuwa unaiba peremende sababu yako wakati alikuwa na duka, uombe msamaha. Kai, Bwana asifiwe sana. So tunabomoa misingi. Biblia inasema hivi, waliconfess dhambi zao, waliconfess na Nehemiah 9 verses 2 kasema, "I prayed renouncing my sins and the sins of our fathers." Sijui kama
Nehemiah verse 9, chapter 9 verse 2 inasema, waliokuwa na wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, na wageni wote, wakasimama, wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao.
wakajitenga Dhambi zao na maovu ya baba zao, so that they may be free. Wale walikunywa pombe walitulaani, sisi tunakataa, tunakana hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. So to be free, tunahitaji tuungame dhambi zetu na dhambi za mababa zetu katika jina la Yesu Kristo. Number two, you use the word of God. Jeremiah 23:29 inasema neno la Mungu ni nyundo, ni kama nyundo, ni moto. So tunatumia neno la Mungu kubomoa hizo madhabahu. Number three is spiritual warfare. Jeremiah 1 verses 10 inasema nimekuita ni ukabomoe, ukaharibu. Na alafu Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuharibu, hakuna kupembeleza, ni kuharibu, kubomoa na kuteketeza. Bwana asifiwe sana. That is Jeremiah chapter number 1 verses 10. Ephesians chapter 6 verses number 12 inasema vita yetu sio ya mwili, tunapigana na maroho na mapepo ya angani, maroho machafu. So we are fighting them, tunabomoa hizo misingi katika jina la Yesu Kristo. Number 4, we need divine intervention. Bwana asifiwe sana. Isaia 32:15 inasema mpaka Roho atakapotiwa juu yenu, ndipo mahali kukavu kutakuwa na chemichemi. Bwana asifiwe sana. So there is a change that is coming. Mi naionea mbali, naionea mbali. Mi huwa ninasema tu, lakini utaona tu. Bwana asifiwe sana. I didn't know 2026 tutakuwa hivi, but I can see. Bwana asifiwe sana. And before we reach there, there are foundations in our lives that needs to be broken. There are foundations in our lives that needs to be broken. Shalakatoziparadekata. Mande kozibiridiadadaba. Simama kwa miguu yako. Their foundation. Their foundations. Wewe ukichukua kwa mchezo, wewe ukichukua kwa mchezo, utabaki tu. Na ninakwambia hii neno nimelihubiri kwa sababu niliona mahali na nikaandika mahali nikakaa hapo, hata unasikia nazipeleka tu sababu siko kwa akili yangu. Bwana asifiwe sana. Zile quotes ukitaka hizo maandiko zote niko nazo, siko hapo, nasikia nazitoa. Niliona mahali, I tell you that gentleman said, even if we demolish this church, it will still be an altar.
Asifiwe sana. Itabaki ikiwa the altar. Kwa maisha yako kuna misingi, maybe family heritage ulirithi kutoka kwa ukoo wenu, maybe ni hiyo influence ya zamani, ukiwa shule, ukiwa unakuwa na marafiki zako walikuintroduce to something. Dada mmoja alikuja kwangu wakati mmoja zamani, akaniambia, "Pastor, niombee." Kamuuliza kwa nini? Akaniambia, "Mimi nasikia nimeanguka." Kamuuliza, "Umeanguka kwa nini?" Kaniambia ya kwamba anasikia kiu ya pombe. Kamuuliza kwa nini? Kaniambia alienda kwa sherehe mahali, sijui ilikuwa ya kusalimia mtoto. Zamani hizo kulikuwa na zile pombe zilikuwa zinakaa uji. Sasa akaambiwa ni uji na akakunywa. From that day akaanza kusikia yeye anataka kunywa pombe, na nikamuombea. Maybe you are there, kuna influence, watu walikuintroduce kwa vitu wewe haujui, ulijipata tu, na sasa imekuwa kama ukuta katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu aliniambia nikuje nikwambie uende huru. Hallelujah. You need to be free from those foundations. Kuna mwingine aliweka spiritual covenant, uliweka covenant, sijui ni nani mlipatana naye mkachumbiana, sijui ni nani mlipatana naye mkadanganyana, mkaweka maagano ya kipesa, lakini sasa hizo pesa huwa zinakuona zinatoroka, ni kwa sababu you are under a covenant. So ukitaka kufikisha hicho kiwango zinatoroka tu. You need to come here for prayers. You need to come here for prayers. Sihitaji hata kwa ingine, unahitaji uje hapa kwa maombi. Hiyo misingi tuvunje. Sijui ni wapi, sijui ni wapi. Wewe unaweza kufikiria wakati uliokoka mambo ilienda sawa, lakini bado kuna kitu kinakufuata nyuma, bado kuna kitu kinakufuata nyuma. Na hii message haikuwa ya watu ambao wako, ni yako kwa sababu wewe ndiye uko saa hii. Raba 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 gada. Riba raba shada raba gada. Rika bagada bazaya. Rika shibali barado zadada bagada. Rike toze barareba. Rika shela riada bagada. Nakupatia muda, fikiria. It's either it is in your family. Wewe angalia. Hii umaskini itakutoka lini? Hata pesa ambayo unapata wewe umeajiriwa, pesa ambayo unapata hata haikutoshi wewe. Ulifikiria ukipata kazi hiyo pesa itakutosha, hata wewe haikutoshi. Na ndio maana hata ukiitishwa fungu la kumi hauwezi toa, kwa sababu hata haikutoshi. Naelewa. And God will understand haitoshi. You need to come here for prayers. You need to come here. Uko kazi, ulidhania ya kwamba nikipata kazi nitatokelezea, lakini bado unang'ang'ana, bado unang'ang'ana. You are still struggling. Rikado shalipanadida rikabagadabu zakataya. Ni misingi, ni misingi. Kuna mtu alikuwekea msingi baya, kuna mtu alikuwekea msingi, labda kuna mtu alichukua pesa yako akaiongelesha, na from that time your life has not been the same again. Wengine ni fedha walipeana ikapewa change, so from that time you only see change in your life. Kila pesa unapata inakuanga change kwako. Kuna msingi inahitaji ibomolewe. Na ukisimama hapo unaanza maombi, sema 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 on the line na laini ya mahali ambapo unaona kuna kwama katika maisha yako, unabomoa. Nasema sasa nimebomoa, sasa nimebomoa hiyo madhabahu ya ukoo, nimeibomoa hiyo covenant nimeivunja katika jina la Yesu. That is spiritual influence, ninaivuta katika jina la Yesu. Yakabagada. Wewe ndio unaonekana tu ukiwa nuru kwenu, wale wengine Hawaendelei. Wewe tu ndio unaonekana ni kama unaweza wasaidia, lakini hata wewe unashindwa utawasaidia namna gani? Your time has come. Your time has come. The time for deliverance. Rabadadadadadadadada. Moto iwake sasa, moto iwake sasa kwa hii madhabahu, moto iwake, moto iwake sasa, moto iwake, moto iwake. Navunja madhabahu za giza, jitenganishe na watu wa ukoo wenu, jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe nao. Kata kamba sasa, kata kamba, kata kamba, sema hawatakuona. Sema sasa wewe ni wa ukoo wa Yesu, hawatakuona. Vunja hiyo madhabahu, vunja sasa, vunja sasa, vunja, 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 vunja. Sema chochote ambacho kinanifuata na ni cha ukoo wetu kikavunjike kwa jina la Yesu, kikavunjike, kikavunjike. Roho yote ambayo inanifuata na ni ya kinyume ikavunjike, ikavunjike. Ongea nao, ongea na roho za angani, wakaenda chini, wakaachilie, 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 waachilie biashara zako, wakaachilie kwa jina la Yesu. Sema waondoke, sema waondoke, sema waondoke, sema waondoke. Mandaka baba baba baba, reka baba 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 baba. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Roho yote ambayo inanifuata nyuma na ni ya kwetu, ni ya ukoo, every influence ambayo nilifanya zamani, najitenganisha, jitenganishe na huyo mwanaume, jitenganishe na huyo mwanamke kwa jina la Yesu, jitenganishe na hiyo covenant in the name of Jesus. Hiyo maagano uliweka, hiyo maagano vunja, vunja hiyo maagano, vunja hiyo maagano, vunja hiyo maagano. Wakisha moto kwa dhambi yao, wakisha moto, wakisha moto, wakisha moto, wakisha moto. Sema waende chini, sema waende chini, sema waende chini, sema waachilie, sema waachilie, sema waachilie, sema waachilie. Shosho na guka wakaachilie, shosho na guka, shosho na guka. Hakuna uwezo, hakuna uwezo. Achilia maisha yangu, achilia maisha yangu. Shosho, shosho na guka, watangazie uhuru, watangazie, watangazie sasa, wakuachilie. Shosho, shosho, walisema hutahubiri, walisema hutaendelea, walisema hutaenda mbali. Sasa vunja, vunja hiyo, vunja hiyo ya shosho, vunja hiyo ya shosho. Ni shosho anaongeanga, ni shosho, ni guka anaongeanga, ni guka anaongeanga kwa jina la Yesu. Shika huyu mtoto jameni. Rakababababababa. Rakabagada. Repararararara. Waangushe, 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 waangushe. Ni shosho ndiye anaongeanga katika maono wako, anaongeanga kwa maisha yako, anaongeanga, anaongeanga. Mwambie atoke, mwambie atoke, mwambie atoke, mwambie atoke aende, mwambie atoke aende, mwambie atoke aende, mwambie atoke aende, mwambie achilie pesa yako, achilie pesa yako. Ni guka alikuwa ni maskini, mwambie atoke aende, mwambie atoke, atoke, achilie, atoke, achilie, atoke, achilie, atoke, achilie. Washa moto, washa moto, washa moto. Walikuwa na magonjwa, hiyo magonjwa inatulemaza. Ulcers, ulcers, cancer, cancer, H. pylori, go down, come out, come out, come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Umaskini, come out, come out, come out. Kulemewa, come out, come out, come out. Kutoendelea, come out, come out in the name of Jesus. Rakabababababa. Hiyo roho, hiyo roho ikomeshe, ikomeshe, ikomeshe. Every spiritual covenant, let it be broken. Every heritage, every negative heritage from the family, I command it to be broken, be broken in the name of Jesus. Six. Rakababababu. Shadadadabagada. Inua mikono yako sasa.
Ukuta unaenda kubomoka, kuna ukuta unaenda kubomoka. Kama unasikia mabega yako imekaliwa, ukuta inaenda kubomoka, unaachiliwa. Shadadadadaba. Unasikia uzito kwa mabega, ni kama kuna mzigo umebeba, unaenda kuachiliwa saa hii. Ni misingi, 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 misingi. Shakata yakata. Right now in the mighty name of Jesus. Naongea na kila misingi ya ukoo ambayo imekamata watu hawa. Sasa wewe misingi, bomoka, enda chini in the name of Jesus. Anza kuachilia, anza kuachilia pesa zao, anza kuachilia ndoa zao, anza kuachilia. Vunja madhabahu yako, vunja sasa, chomoka uende, chomoka, chomoka. Nasikia kuna moto hapa, moto inakuja, bomoka, enda chini. Kila misingi ya ukoo ya familia inayoleta magonjwa, right now in the mighty name of Jesus, go down. Achilia, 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 achilia kila moja, achilia moto juu yako, achilia, wait in the name of Jesus. Rekabababababa. Anza kuachilia, vunja madhabahu, vunja, vunja, vunja hiyo, vunja haraka, harakisha, vunja, vunja haraka, achilia watu hawa, vunja haraka, chomoka uende, chomoka uende, chomoka uende. Kila roho ya shetani, every bad influence, mahali popote ambapo kulitumika damu kajishikanisha kwa njia isiyo ya kiungu, sasa kwa jina la Yesu, hiyo roho naivuta ikavunjike, haitakufuata nyuma, ikavunjike, ikateketee katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto, achilia, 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 achilia watu hawa, achilia pesa zao, achilia ndoa zao, achilia maisha yao in the name of Jesus. It's happening. Roho wa Mungu amekuja. Holy Spirit of Jesus. Yo, yo. It's happening. Moto hiyo. Kuna nguvu za Mungu zimeshuka sasa. Naisikia. Moto hiyo. Moto hiyo. Jiachilie. Zinaenda. Wanatoroka wakienda. Wakienda mbio. Wanatoroka, mnaachiliwa. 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 Hiyo madhabahu haitakusumbua tena. Imekuja mpaka kwa ndoto kukuonyesha vitu negative. Right now in the name of Jesus. Hiyo madhabahu inaenda chini. Hiyo hiyo moto. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo waachilie. Achiliwa. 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 Achiliwa sasa. Achiliwa. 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 Kila madhabahu vunja. Vunjika. Vunjika. Achilia maisha yake. Achilia. Wewe roho, achilia. Achilia utajiri wake. The name of Jesus. In fact, wewe spirit of a millionaire. Rekabadagada. Chukua mamilioni yako. Pokea hiyo. Achiliwa in the name of Jesus. Hiyo misingi ibomoke. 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 Ibomoke kwa jina la Yesu. Hiyo misingi ibomoke. Ibomoke. Na kila sauti yote ambayo inanena ndani yako na ni kinyume, ikaache in the name of Jesus. Vunja hiyo. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hii kwa jina la Yesu. Ivunjike. Vunjike. Vunja hiyo. Vunja. Vunja hii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia. Achilia. Moto inawaka. Moto inawaka. Moto inawaka.
Shadadadaboza. Oh yes, Jesus. Moto hiyo, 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 moto hiyo. Every spiritual covenant, I break it now. Mtu yeyote ambaye alitoa pesa akamate anga yako kwa madhabahu fulani, sasa kwa jina la Yesu, I paralyze that in the name of Jesus. Achiliwa. Kila madhabahu ingine yeyote ambayo imekukamata na ikakamata anga yako ikaachilie in the name of Jesus. Be free. It is happening. Watu wanafunguliwa. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Hiyo ni moto. One, two, three. Moto, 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 moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho yote ambayo husimama na kuongea kinyume na maisha yako, ninaivunja in the name of Jesus. Achiliwa, achiliwa. Spirit of the living God. Uri badadadaba shadadabada. Rikadadabo shadadaba. Be free in the name of Jesus. I'm speaking freedom. Na kuondolea kung'ang'ana katika jina la Yesu, na kuanzia leo pokea upako mpya. The mighty name of Jesus. The name of Jesus. Na kutenganisha na madhabahu ya damu in the name of Jesus. Vunjika. The mighty name of Jesus. Be free. Be free. In the name of Jesus. They will fight against you. They will not overcome you. In the name of Jesus. Rato rapidagado shadada. Vunja madhabahu. One, two, three. Vunja, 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 vunja. Irererebo shadadaba. Holy Spirit of Jesus. Na kuondolea kila ukuta. Go prosper. Name of Jesus. Mighty name of Jesus. This done. This done. In the name of Jesus. It is done. It is done. Kuja John. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nataka tu niane. Hug me. Holy Spirit of Jesus. Holy Spirit of Jesus. My God. My God. My God. My God. My God. My God. Marade puradina hadusi paradina hadada. Rika badadadada. Let the power of God be with you wherever you are. Kila mahali utaenda hautasuiliwa. Pokea upako. Misingi ya kwenu isikusumbue kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Thank you, Jesus. It is done. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na akawaonekanie katika maisha yenu. Kuanzia leo misingi yote imebomoka. Kuanzia leo misingi yote imebomoka katika jina la Yesu Kristo. Pia pastor akuje nikubariki. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power. Ile mauchungu ya zamani yote haitakuwa na uwezo katika maisha yako. Now God is creating a new beginning into your life. From today, whoever has overcome you, now you are going to overcome them in the name of Jesus. Kuanzia leo, neema inakushukia. Pokea upako. You soar with wings like an eagle. Receive greater grace, greater grace in the name of Jesus. Mungu akakutumie, Mungu akakutumie wakaone. Walikudharau, lakini sasa umepokelewa kwa mikono ya Mungu kwa jina la Yesu. Receive more power, more power, more power to serve. Everything that they planted in you ambayo inaongeanga kinyume na ing'oa kwa jina la Yesu. Anza kung'oka, ikang'oke, ikang'oke, ikang'oke kwa jina la Yesu. New beginning, kama vile ulivyotuhubiria on Wednesday, huyu mtoto akazaliwe kwako kwa jina la Yesu, kibiashara, kimali na kuendelea in the mighty name of Jesus. Msingi ya zamani inabomoka, msingi mpya inajengeka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, enda uone mambo mazuri, enda uone mambo mazuri. In Jesus' name. This time. You know it when you see it. Bwana asifiwe sana. You know it when you see it. Hii ujinga tunafanya fanya hapa, hii ujinga ndio nguvu za Mungu. So Mungu si awabariki sana. Si Mungu awabariki. Haleluya, Mungu awabariki. Mungu awaongezee.